Pale juu mnaniona vizuri, hapa mnaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna, mimi ndio Sifuna. Tumekuja kurudi hapa Busia kuwatolea shukrani, Busia kuwatolea shukrani, kwa sababu kaunti ya Busia vile unavyojua Mheshimiwa Oundo, ndio mahali hii msukumo mzima inaitwa Linda Mwananchi ilianzia. Sasa nataka mjipigie makofi. Watu wa Busia, nyinyi ndio mmezaa hii movement. Saa hii nilikuja nikiitwa SG, Kenya mzima saa hii naitwa HE. Asanteni sana kwa hiyo support yenu. Sisi tumekuja na ujumbe mmoja peke yake. Sisi hatumchukii Mheshimiwa William Ruto, lakini kazi imemshinda. Kazi imemshinda. Kazi imemshinda, si ndio? Tulikuwa kwa huyu Mheshimiwa Oundo kule Funyula. Ruto anatuambia amejenga ghorofa 12 huko Funyula ati ya kupatia nyinyi nyumba. Nikamwambia nyumba. Nikamwambia mimi kama kiongozi ya jamii ya Mulembe, hakuna Mluya anaingia kwa nyumba 12 floor mahali kuku haiwezi kuingia. Sasa yeye anataka kupingana na Mluya mambo ya kuku, ataweza kupingana na Mluya mambo ya kuku, ataweza kweli? Mheshimiwa William Ruto anasema alikuwa anamaliza slum akijenga hizo nyumba huko Funyula. Nimeuliza mbunge wenu hapa, Mheshimiwa Oundo, hakuna slum ilikuwa huko Funyula yenye alikuwa anaenda kumaliza. So nataka kuuliza William Ruto, hiyo nyumba umejenga Funyula, tuambie ni slum gani ulikuwa unafunga? Kama seneta wa Nairobi, William Ruto alipoingia pale alikuta slum kadhaa Nairobi. Alikuta slum Kibera, alikuta slum kule Mathare, alikuta slum kule Embakasi South. Akitaka kutuambia amefaulu na mambo ya nyumba, atuambie ni gani amefunga kwa sababu ya zile nyumba ambazo amejenga. Bado ziko ama zimefungwa? This problem is an income problem, it is not a housing problem. Jambo la pili na la mwisho, mimi namwambia William Ruto alitembea Kenya mzima akatuambia akituongezea ushuru ya SHA, mambo ya kufanya harambee za kuchanga ati ulipie mtu wako hospitali itakuwa imeisha. Therefore, Mr. President, the measure of the success of SHA cannot be how many people have registered for SHA. The measure of the success of SHA is have harambees stopped. Harambee zimesimama nyinyi? Harambee zinaendelea ama zimesimama? Kwa hivyo Mr. President, tunakuambia SHA is not supposed to be a registration bureau. Kama ni kuandikisha watu, hata IEBC inaandikishanga watu, si ndio? Tuko na huduma ya kuandikisha watu hata pale Huduma Center. SHA sio kuandikisha watu. We want you to tell us vile ulituahidi kwamba hakutakuwa na harambee, utasimamisha. Sasa kwa sababu mambo imekuwa ngumu kwa Ruto, anaita watu kwa vikundi moja moja. Alianza na machifu, ameita Walikuru, jana ameita masoja. Sasa nataka nimfikishie ujumbe kutoka Busia. Hata nyinyi mmengoja, si ndio? Hata nyinyi mnangoja barua, si ndio? Na sijui kwa nini hawa watu wanaenda State House wamesahau ile fomu ya Ol Kalou. Akikupea pesa, usitoke na pesa peke yake. Ongeza mtungi ya gas, usitoke hapo bila mtungi ya gas. Akitoa pesa akuongezee pia na mattress, vile alipea watu wa Ol Kalou, si ndio? Akikupea pesa na mattress na mtungi ya gas, akuongezee transformer yako ya stima uende nayo nyumbani, vile walifanya watu ya Ol Kalou, si ndio? Lakini matokeo ni gani? Matokeo ni ile ile, si ndio? Wacha nione wale wanasema one term, one term, one term.
Hey! Peta wa mzungu mwana mukatumi ikhale nende Pius Wafula mwana Webuye International combination sound.
Sasa Bumala oye! Mheshimiwa, nataka nimalize kwa kusema huyu jamaa alipewa nafasi ya kuongoza taifa, haikufika hata miaka 2. 2024 nchi ilikuwa inachomeka, vijana wa Gen Z walikuja mpaka bunge. Sasa amebakisha mwaka moja, anatuambia ati yeye ndiye atatuandikia mipango ya 2060. Wewe tulikupea miaka 4 imekushinda, alafu unatuambia wewe ndio utatuandikia 2060.
Na mimi mnanijua, naheshimu hawa kina Profesa Nyong'o na marafiki wake wote ambao wameandika hiyo kitu. Lakini Profesa Nyong'o, ungekuwa tu mpole, miezi 12 hii ikiisha, utakuta Linda Mwananchi pale State House, utuletee hiyo plan. Kwa sababu mnajua kwa nini hiyo ya Nyong'o kuandika kitu ya 2060 na kupatia William Ruto ni kama kuku na vifaranga kukaa chini waandike plan vile wanataka kuishi, alafu wanapelekea mwewe. Inawezekana kweli? Mwewe kazi yake ni nini? Si ni kukula tu kuku. Kwa hivyo Mheshimiwa Nyong'o na wenzako, hiyo plan ungengoja serikali ya Linda Mwananchi ndio ungekuja utupatie hiyo kazi tufanye. Asanteni sana, Mungu awabariki, tunataka kufika. Oh, ngoja.
Unakula pole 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 pole.
Haya, nishikie hii. Nishikie hii. Unajua kuna mzee alisema sisi hatuna pesa, si ndio? Na ninatembea Kenya mzima, wa Kenya wamenitumia pesa kwa paybill. Imefika milioni 10 ndio imefanikisha hii na ile mkutano tunaenda Homa Bay. Sasa nasikia Bumala mnataka kunipiga tena kakitu. Nichukue hizi maten bob. Tutavurusha watu na maten bob, si ndio? Wacha niokote pesa bwana. Asante sana.
Haya, Bumala oye! Bumala oye! Tuko njiani, tuko safarini ya kukomboa Kenya. Tumeshukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi. Sisi nakwata kuambia tutafanya kazi ambayo inaleta faida na usawa katika nchi yetu ya Kenya. Ah, Maina, Maina, Harambee, Maina, Harambee. Nimeona MCA Maina yuko hapa na sisi. Maina yuko hapa na sisi. Karibu sana. Asante sana.
Unakula pole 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 pole.
Asante sana. Atakuja, atakuja. Atakuja. Ameenda Homa Bay.
Wenyanga wazimuba. Aluna wanyolile. Wenyanga wakumutoka. Aluna wanyolile. Wenyanga wabulime. Wenyanga chuma. Aluna wanyolile. Wenyanga wakimyandu. Lelo wanyolile. Bibi harusi we. Luno wanyolile. E bwana harusi we. Wenyanga sinaye.
Ebiro balisha
Wenyanga mumulamba.
Busia oye!
nende Peter Loshiro mwoyo kwa Kenya, Julia ukonalesho tawe alala nende Haruchi aka Maida omwana inyanya.
Busia harambee! Mnanisikia vizuri? Mimi ndio seneta wa Vihiga ambaye mnajua Godfrey Osotsi, jamaa ambaye amesimama imara na Sifuna. Na sasa huko Vihiga watu wanasema Ruto ni one, na hapa Bumala mnasema nini? Mnasema one term. Sasa sisi tunasema hivi, ule mtu tunafata ni Sifuna kuwa rais wa Kenya. Mnakubaliana na mimi? Tuko hapa.